Will make you what? Fishers of men. Wakawacha neti, wakawacha ile boat, wakawacha vitu vyao, wakafuata nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo alionekana kama jambazi au mtu mbaya kwa sababu alitembea na watu ambao hawana umuhimu kwa jamii. Alitembea na James and John ambao walijulikana kama watoto wa thunder, yaani wanasema baba yao alikuwa na hasira ambayo ilikuwa ni kali kama pilipili, chakula kilichowekwa pilipili ya mwiba, hasira mbaya. Lakini Yesu Kristo akawachukua, akachukua Peter aliyemkataa, akachukua James and John wenye hasira kali, watu ambao hawana umuhimu. Do you want to tell me katika Jerusalem mzima hakukuwa na watu ambao ni wapole? Hakukuwa na watu ambao walikuwa wanaonekana kuwa ni watu honorable? Walikuwepo, but Jesus alikuwa anataka kuonyesha jambo fulani. Alikuwa amekuja kutafuta watu wadhaifu ili apate kuwahudumia, na siku ya leo ni maombi yangu Yesu awahudumie. Haleluya! Ukiangalia hawa watu, Yesu alimweka Peter, alimweka John, akamweka na James karibu naye. Ukiangalia katika wanafunzi 12, hasa wanafunzi 12, bali barengana na Yesu Kristo was Peter, John and James. Na ile nabachita bakaba the leaders, the elders of the church. Ekera Yesu achete muna achita agaku akagenda igoro na batigarete bono muna leaders. James was the leader of the church, not Peter. James. But the Bible brings out Peter, okoba Peter are very outgoing, igare sanguine gete, okogamba buna atagete, okominyokera mang'ana. That's why people say that Peter is the leader. No, it was not Peter. It was James. James nero renge bono, batara kora kende, yeye alikuwa anatoa the last advice. Because if you read the book of Galatians, utaona wanasema Peter and Paul wanasema wacha twende Jerusalem tumuulize James tutafanyaje kuhusu haya maneno. Kwa hivyo James was there. Lakini Yesu akawaweka karibu sana. Yesu anataka akuweke karibu. Young person ambaye uko hapa, ni nini inakusumbua? Unajiona ustahili katika maisha yako? Unasema mimi nimekaa ushago, hao watu wameniwacha huku, sistahili kukaa ushago, mimi nataka kwenda Nairobi. Unakasirika na wazazi. I want to tell you, Yesu anataka akuweke karibu na yeye. Amina. Uko hapa umegonjeka, Yesu anataka akuweke karibu na wewe. Uko hapa wewe labda wamekuita mrogi. Si tuko na watu wengi abantu baro bale kanisa wakoro abarogi. And deep down bali barogi. Gose iko bare abarogi, but they converted. It is possible. Tulienda Rongo ekero togokora visitation, tukanyora one woman akorera twachete mwaye, akorera akorera, tukamubori niki agoteba inche nomorongo nanchete Yesu, I have been baptized, lakini bono ekanisa konya erikogenda igo bakondoka omorogi. Omaete akarora mpaka agatotebia, nyinyi ni wachungaji mmekuja, twalenge na mupastor gete from Mombasa. Nyinyi ni wachungaji mmekuja, mimi nawaambia ukweli. Akagusia akorera, agoteba mimi nifanyaje? Nimehama kanisa tatu, wananiita mchawi. Tukamuuliza swali moja, ulikuwa mchawi? Anasema agateba tinkoba ng'aina igo naetwe erieta na mama ominto na nanyometu ngacha nario iga bono biganchanda rende bakamanya inche nomorogi, lakini ngacha nkaumera Yesu bono iga tindi morogi. Haleluya. But the church refused because watu wa kanisa wamekubali mtu wa Wafarisayo, wanasema Yunia anakaa na mchawi, Yunia anatembea na watu wa dhambi, Yunia angalia anakula na wale watu ambao ni waizi, ameenda anawapatia dini. Ekanisa tigamateri Jesus atagete gotara na abantu bari twangete, abantu bari toroche bari bantu abuna Yesu atagete gotara nabo. So take care before you speak bad about someone, make sure wewe ulize swali, who are you? Children, uliza swali hili, wewe ni nani mbele ya Yesu Kristo? Number two, Sababu ya makundi yake alitembea na watu wa mataxi collectors na watenda dhambi. And then ya mwisho ni mafundisho yake. Angalia katika kitabu cha Luka mlango wa 15, mwana mpotevu akamwambia baba yake, nataka mali yangu, ina mali anenge imaita vijana mbiro gusiga iga byachire sobo bantari kurawaise inga amali anenge oroche iso abwate oborimo obonene buno obo bono okomotebia inche nachere obwana natigire esukuru kwamonachera oboremo buna okomonachera iga oni ogenda Sotik, Kericho, gose Nakuru, gose Nairobi, Mombasa, gose otirimboka maata Tanzania, oirana kare omorwaire. Jesus alipokea mwana mpotevu, na hiyo peke yake the first born omwana omonene agacha ase ise akamotebia, kwa nini unafanyia huyu mtu party wakati mimi nimekuwa na wewe hapa baba? Haujawahi kuchinjia ng'ombe kama huyu, mbona unachinjia huyu mjinga ameuza shamba?